Ifuatayo ni habari kwa ufupi kutoka Bongo5. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameripoti katika kituo cha polisi kilichopo Kamata Kariakoo jijini Dar es Salaam kama ilivyotakiwa na jeshi hilo. Jeshi hilo limechukua simu ya mbunge huyo kwa maelezo kuwa itasaidia uchunguzi wao. Katibu Itikadi, Uenezi na Mawasiliano ya Umma Ado Shaibu amesema kuwa baada ya kuichukua simu hiyo wameahidi kuirudisha, huku akitakiwa kuripoti kituoni hapo Novemba 27 mwaka huu. Serikali kupitia naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Anthony Mavunde amesema kuwa si kweli kwamba serikali inaweza kuwaajiri vijana wote kwenye sekta ya umma. Ile inachokifanya ni kuwahamasisha vijana kushiriki katika sekta za uzalishaji mali ikiwemo kilimo, ufugaji na biashara. Mheshimiwa Mavunde ameyasema hayo leo bungeni mjini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Aida Khenani lililohoji, je, serikali ya awamu ya tano imepunguza wafanyakazi kwenye kada mbalimbali kwa kigezo cha kutokuwa na sifa? Je, ni lini sasa serikali itatoa ajira kwa kuwapa vijana wa nchi hii ambao kwa sasa ni wengi wamerundikana mtaani? Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Bongo5. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Pia tembelea tovuti yetu kwa kuandika www.bongo5.com.